Tunapata shida. Sasa hii ni sadaka ya pili. Na sadaka ya tatu nitampa namna gani wewe kusikia sauti ya kila kiumbe. Kila kiumbe usikie sauti yake. Ingawa ukamwogopa Mungu, haukuwa na ushirikina, haukuwa mzinifu, haukuwa mlevi, haukuwa mchawi, lazima ninge tumsalimu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Nisimichokeshe, hiyo habari ya kwanza nakuja nayo. Kumbe kwa hiyo nachokoza kidogo, naongea juu ya haki. Kijana wangu anaongea juu ya haki. Haki. Lakini nabeba aya moja Bani Israeli. Nabeba Bani Israeli. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waqad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Hapo iliendelea anasema kwamba waqfid lahuma janaha min dhulli rahma wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani saghira. Hapo asghir, maana saghira, ukisikia saghira ni utoto, mtu mdogo. Lazima hakuna pasia, hakuna rido baina ya baba na mtoto kwa dua. Baba akimwombea mwanaye dua na mtoto akimwombea baba yake dua, lazima dua hii haizuiliwi na chochote, wala laana ya watu mabilisi haitazuia, wala wachawi hawatazuia. Japo mnasoma Qur'ani dunia nzima, haitakufika dua ya mwanao japo kwa kaburini, na dua ya baba itamfikia mtoto japo kwa safari, itakukamata. Hakuna pasia, ni haki nitakuongea hapa kidogo. Mungu anasema imetosheka kwake, amepiga sinyatio, amepiga muhuri, amepiga kashe. Anasema ya kwamba asiabudiwe yoyote duniani, asiabudiwe yoyote mbinguni, mbingu ya saba, ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza, mpaka ardhi ya kwanza mpaka ardhi ya saba, asiabudiwe yoyote ila Allah peke yake. Anasema hukumu hiyo Makristo ndio wanajua. Yesu anasema katika kunako Injili kitabu cha Yohane 3:17 17:3 inasema kwamba wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Shahada. Musa anazungumza wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Musa uliyemtuma. Daudi anazungumza wakujue Mungu pekee wa kweli na Daudi mtume wako. Anazungumza Muhammadi, wakujue Mungu pekee wa kweli na Muhammadi ni mtume wako, mtumwa, esklave wako, mtumishi wako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe na mimi tunatafuta kwenda kuhangaika hangaika wapi? Tunatafuta kwenda kuhangaika wapi shekhe? Na tushamjua wa pekee ni Allah. Haki ya kwanza mitume wote wanarudisha. Na huko nakuta wanasema ya kwamba Adamu safiullah, Nuhu nabiullah, Dauda khalifatullah, Isa ruhullah, Ismaila zabihullah, Musa kalimullah wa Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wale wote Musa wa hivi kwa Mungu hivi kwa wale wanapita kwa Mungu kwa Mungu. Mimi na wewe tunatandika hata siku moja mkitabu. Nani anakujua hata baada barabara mbili hakuna mwenye kujua. Baada ya avenue mbili tu kwako pale unaishi hawakufahamu. Ila wanakutambua kwa sifa, ni mchawi yule, ni mtu mbaya, ni mwizi yule. Yule bwana ni mwizi, anampiga mke wake. Ndio wanakujua sifa kwa hiyo. Ya Mungu moja aonyeshe. Au kwa hiyo nashuka hapa chini. Mungu anaweka point wa anaunda liaison. Hiyo hapa tunaita haki ya pili. Wa bil walidaini ihsan, na wazazi wenu wawili fanyeni wema. Mnakuja kusali. Kwanza nauliza, mnakuja kusali? Tuitike ndio. Mnakuja kusali? Asubuhi ulimpa baba yako chai?
Bado.
Ulimpa baba yako chai? Nauliza, mnakuja kusali?
Atumpe, amna. Amna tumpe.
Tunauliza tena, mlishakuja kusali? Si tuitike shekhe. Tushakuja kusali? Sawa sawa. Mama ngai mzima. Mama mzima mikono juu.
Mama mzima mkono.
No, kamera izunguke shekhe.
Haya.
Mama mzima mikono juu.
Sawa.
Lazima wale wenye mama yako mzima waseme kweli mama ngai mzima. Mikono juu. Ni sawa. Hivi mama yako mzima tunakupatia salamu zako, ulimpatia mama salamu alaykum ya umi. Mama yangu amani ya Mungu kwako. Ulishampatia kabla hujakuja kusali. Ulimpatia mama salamu ya bure. Nani alipana salamu mikono juu? Ulimpatia mama yako salamu? Hapa washahidi wa mashuhuri. Hapa tupo hapa na mambo mawili. Mimi ni shahidi karibu yako na mashuhuri ni kirama katib. Wale ambao unaishi nao. Kuna watu wanashindwa japo asubuhi anamkumbuka baba yake, kwanza anamtemea na mate. Wapo wanamtenda mama mate. Mtoto nitakuleta mada nzuri lakini naona nitaupondia muda pale fasi nitakuzamia sana. Naleta kisa kimoja au mtakuwa tayari inshallah. Tuko tayari inshallah.
Naleta kimoja, sio mwanaye. Ili nasikiliza vizuri eh? Sio mtoto wake, lakini ni mjukuu wake. Kawa mjukuu wake, aliishi kwa tate yake aliyemzalia baba.